Mpaka sasa hivi usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole unakwenda vizuri sana. Kwa kweli tunashukuru sana mwitikio wa wananchi kwa ujumla wake. Utakuta sehemu mbalimbali ambazo kuna zile za kusajilia watu wapo, lakini vile vile tunashukuru sana Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, wameendelea kuwaelimisha wananchi na wanatumia wanajisajili kwa kupata namba zile ingalau, kwa sababu vitambulisho of course vitakuja, lakini wapata tu tunataka namba na wanatuletea zile namba tunawasajili. Mpaka sasa hivi tunaweza kuzungumza kwamba kwa wale Watanzania tunaojua wanayo haki ya kumiliki simu, ambao kikawaida ni sheria tu, mtu anayetakiwa kumiliki simu ya mkononi ni mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Chini ya hapo lazima awe na usimamizi wa mzazi. Tumeshafikia zaidi ya asilimia 69. Kwa hiyo tunakaribia asilimia 70 ya watu ambao tayari wamekwisha jisajili kwa alama za vidole. Hizi nyingine takwimu zilizokuwa za nyuma huku tunaendelea kuziangalia kwa sababu tulikuwa tunaonyesha kwamba tuna Watanzania wengi sana wanatumia simu, lakini wakati mwingine kumbe kuna Mtanzania alikuwa anamiliki mpaka simu 69 peke yake, na ndizo mnakuta anatuma message za ajabu ajabu na nini. Sasa hivi zile nimeshawaambia Watanzania kwa ujumla, sasa hivi zile inapofika tarehe 31 mwezi wa 12 tunazima. Hujasajili huwezi kupata mawasiliano, hupigi wala huwezi kupigiwa. Ni lazima usajili, na ukipiga namba yoyote utakao kuwa unapiga tutakuwa tunakujua ni wewe mtu fulani ndio unapiga, na ikiwezekana unapiga hata kutokea sehemu gani, kwa masuala ya kiusalama lakini na kiuchumi vile vile. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na kwa upande wa wenzetu wa Zanzibar tumeendelea kuwashauri kwamba tunatambua umuhimu mkubwa sana wa vitambulisho vya mpiga kura Mzanzibari, vile wanaita vitambulisho vya Mzanzibar mkazi, lakini vile Watanzania wa huku bara hawawezi kuvitumia kwa sababu lazima uwe Mzanzibar ili uwe na kitambulisho kile. Na hizi kampuni zetu za simu ziko upande zote mbili, ziko Zanzibar, ziko Tanzania bara. Tukasema kitambulisho pekee ambacho kinajulikana huku na huku ni kitambulisho cha NIDA. Zanzibar vipo na kule wameshafikia asilimia 92 ya kuwaandikisha Wazanzibari wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, asilimia 92. Hizo ndio taarifa nilizonazo kutoka NIDA kwamba wameshaandikisha Watanzania wa Zanzibar asilimia 92. Huku ndio tuko kwenye ile asilimia niliyowaambia. Na hatutumii passport kwa sababu sio kila Mtanzania ana passport. Hatutumii leseni ya udereva kwa sababu sio kila Mtanzania ana leseni na halazimiki kuwa na leseni ya udereva. Kama hataki kuendesha gari basi atatumia usafiri wa jumla. Tunatumia kitambulisho cha uraia kwa sababu kila mmoja anatakiwa awe nacho. Kwa hiyo tuendelee kuwashawishi tu kwamba tunavitambua vile vitambulisho ni muhimu kabisa, wala havina shida, lakini tunawaomba na watu wenzetu wa Zanzibar nao watumie vitambulisho vya NIDA. Na tumeongeza nguvu kazi kule Zanzibar kuhakikisha kila Mtanzania mwenye umri stahiki wa miaka 18 na kuendelea anapata kile kitambulisho au anajiandikisha NIDA halafu aweze kusajili kwa alama za vidole. Tunataka Watanzania tuwe salama. Hii mitandao ina faida kubwa sana. Hizi simu zina faida kubwa sana. Kama mnavyojua tayari tuko asilimia 94 Watanzania wanawasiliana. Tunataka wawasiliane lakini kwa usalama. Asitokee mtu akaanza kutukanwa, asitokee mtu akaanza kutapeliwa. Ninyi mnajua jinsi watu wanavyotapeliwa. Nitumie pesa kwa namba hii, jina litatoka jina fulani. Watanzania wanatapeliwa kwa njia hiyo. Amini usiamini, ukiwa mjanja wewe, kuna wengine sio wajanja. Kumbuka kwamba kama tuna watu milioni 40 wanatumia simu, kuna uwezekano ndani ya dakika moja kuna watu 100,000 wanaongea. Na kama watu 100,000 wanaongea ndani ya dakika moja, inawezekana watu 30,000 wanaongea shida, matatizo, kuuguliwa na kadhalika. Hao watu 30,000 kabla hata hujakata simu, message ikija, watu 10,000 si ajabu wanatumia simu ya mwenzake. Watu 10,000 wanatumia simu ya mtu mwingine. Kwa hiyo anapokata simu ikiingia, nitumie hela kwa namba hii, atajua ni yule aliyeongea naye. Tunatapeliwa kwa njia hiyo, alafu sio kwa ujinga. Tunatapeliwa kwa sababu ndio system ilivyo, na lazima sasa tujue nani anayepiga simu, anapiga wapi, anampigia nani. Tukishajua hivyo basi Watanzania tutakuwa salama, na hizi mambo ya mawasiliano yatatusaidia wote kwa ajili ya maendeleo na usalama wa kwetu vile vile.